Leo ni siku ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza mwanamke anachukua fomu kupitia chama kikuu cha siasa nchini Tanzania, na hii inaandika historia kwa mara ya kwanza wanawake sasa na sisi tumeweza kufika kwenye level, yani kucheza game ya kisiasa. Sekta zote kuna game zake, ya kuna game kwenye sekta mbalimbali, lakini kwenye siasa hasa level ya juu, hiyo game imekuwa ikichezwa na wanaume zaidi. Lakini leo kwa mara ya kwanza Rais Samia anatuandikia historia mpya kwa wanawake kufanikisha na yeye kuteuliwa na chama chake kugombea nafasi ya urais. Kitendo cha kuchukua fomu binafsi kupitia Chama cha Mapinduzi mwanamke ni mapinduzi makubwa sana, ni hatua kubwa sana. So wanawake, wewe ni mwanamke ambaye una play game ya ushindi au una play game ya victim, muhanga, unalalamika au unafanya juu chini na wewe uweze kujikomboa katika sekta yoyote uliopo. Mwanamke, unacheza mchezo wa wanasiasa au na wewe unacheza mchezo wa siasa? Unaingia kwenye siasa kwa ajili ya kushinda, kushiriki au kulalamika? Unataka kulalamika, utabaki kulalamika, wenzio wanawini. Yeah? Kwa hiyo mimi silalamiki, mimi nimeingia kushiriki, kushinda. Okay? Sio kulalamika. I'll never lalamika ring. Sintailalamikia serikali, sintalalamikia chama, sintalalamikia si mzazi, baba, na never. I'll play the game. Nitacheza mchezo. Kwa hiyo ina depend uko kwenye sekta gani. Cheza mchezo. Maisha ni game. Acha kubaki kwenye mwanga unalialia. Unalialia. Wakati unalialia wenzao wanakuwa matajiri, wenzao wanabadilisha maisha yao, wewe unabaki kwenye umaskini kwa sababu unalialia, kwa sababu unalalamika. Do something, fanya kitu. Fanya kitu. Okay? Kwa hiyo Rais Samia, kumekuwa na malalamiko mengi, kumekuwa na kelele nyingi, but mwisho wa siku huyo hapo amechukua fomu. Amechukua fomu. Wameongea maneno mengi sana na bado wataendelea kuongea. Lakini unajua nini? Wanasema kwenye, nimependa sana Wasira amesema kwenye msafara wa kenge, wa mamba, kenge nao wamo. Lakini kuna wengine nimeona wanasema kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. So guys, play the game, cheza game. Usibaki unalialia na kulalamika lalamika. Maisha hayatakuhurumia. Wenzio wako kwenye winning game, wenzio wako kwenye upande wa kushinda. Anaangalia fursa. Nimegombea ubunge, jina langu alikurudi. I'm not here kwa ajili ya kulialia. Ninaendelea kuangalia namna gani naendelea kucheza game. Alright? Naendeleaje kucheza game? Naendeleaje kushirikiana na walioteuliwa? Naendeleaje kutumia fursa zilizopo kushirikiana na viongozi ambao wameteuliwa, watakuwepo, you know? Sio maisha yangu ni magumu kwa sababu CCM iko madarakani. Maisha yangu ni magumu kwa sababu mwanamke yuko madarakani. Maisha yangu ni magumu kwa sababu utakosa sababu, kwa sababu hao maskini wanaendelea kuwepo, serikali zinabadilika, watu wanabadilika, lakini still ni maskini tu. Why? Kwa sababu ya kulalamika. So mwanamke, usilalamike. Ile ujinga ujinga wa kusema mfumo dume, ya katika mfumo dume huo huo Rais Samia ametoboa. Ya katika mfumo dume huo huo upo mfumo dume, lakini Rais Samia ametoboa kwenye huo huo mfumo dume. Amepewa ridhaa na chama chake, amechukua fomu. I was really waiting kwa siku hii ya leo nione mwanamke anachukua fomu kupitia chama kikuu cha siasa ambacho kabisa hata hao wanaoshindana wanajua bado sana kufika kwenye level ya kushindana na chama cha Mapinduzi bado sana. Ndio maana wanalialia, wanatafuta njia zingine za kujaribu kupita, wanatafuta shortcut, lakini hizo shortcut haziwezi kufanikiwa. Utapigwa, utaumizwa. Wale ambao watajifanya wanataka kuandamana, utapigwa, utaumizwa. Tena mtu ambaye anakuambia uandamane hayuko hata nchini. Yuko huko, yuko safe, yuko salama, anakuambia we nenda, we nenda kapigane, nenda uone shughuli yake, nenda uone. Ya? Kwa hiyo guys, msiingie kwenye michezo ya wanasiasa ambao wanataka kuwa wanataka yani wanachukua ujinga wenu. Play the game na we ingia. Unaona mtu afanye vizuri, ingia, nadi sera zako, weka sera zako pale mpaka washawishi, mpaka na wao wakupe chance. Hivyo ndio namna ya kushindana, lakini huwezi kutafuta Njia ambazo ni za shortcut ambazo zinahatarisha maisha ya watu wengine, alafu tarajia utatoboa. You'll never toboa, wewe ndio utaumia. Na hicho kitu niliwaambia kwenye ile video yangu, niliongea kwa ukali sana, usilete ujinga. Oh, sijui fulani kafanyaje, alikuwa anafanya nini? Ulitulia nyumbani kwako ukakaa kwa adabu na heshima alafu ukafatwa? No. So ukicheza mchezo mchafu utachezewa mchafu zaidi ya huo unaocheza wewe. So play safe. Nimefurahi sana na again nampongeza sana rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, the superwoman, mwanamke wa kwanza kuonyesha dunia, especially Tanzania. Huko duniani kuna wanawake washakuwa marais, okay? Kwa hiyo kuonyesha Afrika, of course wanawake ni wachache wameweza kufika kwenye hizo nafasi, kuonyesha Afrika, kuonyesha nafikiri hata Marekani mwanamke hajawa rais, wamejaribu mara mbili hawajapita ya. Kwa hiyo Rais Samia huko mbali sana kuonyesha wanawake tuna uwezo na tusiogope hizo nafasi na tuingie kwa ajili ya kucheza, lakini we have to play smart. Kwa hiyo kucheza smart ni vipi? Ndio hivyo, piga kelele nyingi sana, lakini Rais Samia yule yule, ndio hivyo, mitano tena, sijui 10 tena, mi I don't know, yani I'm happy, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno. So wanawake, message hiyo hapo, unataka haya, endelea kulalamika, endelea kulialia. Ehe, lakini ndio hivyo, wenzio wanatoboa, wewe unalalamika, unalialia. Change your life, badili maisha yako. Wanasiasa wanacheza game yao na wewe cheza game yako. Unaweza join them, hauwezi baki kupiga makelele, baki kupiga mayowe, maisha yatabadilika usipo take action. Lakini sio action ya kuhatarisha. Ukichukua action ya kuhatarisha, ujue nayo consequences zake ni kubwa zaidi. Okay? Unapoamua kujitokeza na kuanza kutukana hao viongozi na kuanza kutishia sijui kuandamana sijui na kufanya nini, ujue consequences zake, matokeo ya hicho unachokifanya nacho kitakuwa na gharama kubwa. Sasa usianze kulialia wakati wewe unapoanza kufanya decision ya kuchukua action yoyote unayoichukua, ujue kutakuwa na matokeo yake.